Baki nasi Mchongo TV.
Ndugu wananchi, leo niliona ni muhimu nitumie jukwaa hili kuwapa wadau wa sekta ya kilimo mrejesho kuhusu jitihada za uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Niwaombe wananchi kuunga mkono, kuipokea, kuiendeleza na kuilinda miradi yote inayotekelezwa katika maeneo yenu, kwani miradi hiyo ni kwa ajili ya maendeleo katika maisha ya sasa na kwa vizazi vijavyo. Ninafahamu bado kuna mahitaji mbalimbali ya ziada yakiwemo masoko zaidi kwa mazao yetu, viwanda vya kuongeza thamani na mitaji zaidi. Vile vile bado tunahitaji kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya kimkakati kama vile alizeti na miwa ili kuimarisha uwezo wetu wa kujitegemea. Tunapoelekea mbele kupitia ajenda ya 1030, tunalenga kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10% kwa mwaka ili kuwainua Watanzania wengi wanaotegemea sekta hii. Vile vile katika kutekeleza dira ya 2050, kilimo ni miongoni mwa sekta zilizobainishwa kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu. Hivyo ahadi yetu kwenu ni kuwa tutaendelea kuwekeza zaidi ili kuboresha sekta ya kilimo kwa mujibu wa changamoto zilizopo. Tutaendelea kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii. Tutaendelea kuimarisha matumizi ya zana za kilimo na TEHAMA. Tutafanya hayo ili tuweze kuongeza tija zaidi, kwa sababu tija katika kilimo ndiyo tija kwa taifa.
Baki nasi Mchongo TV.